Yetu inakuwa jiji. Waheshimiwa madiwani na watendaji, kazi hii si rahisi na wala haiwezi kutokea kwa ghafla. Lazima tufanye mchakato, tukidhi vigezo ambavyo tunawekewa, ndio tutaweza kuwa jiji. Na mimi nitasikia fahari sana kama Mungu atasaidia tukashirikiana kwa pamoja, manispaa hii ikawa jiji, mimi nikiwa mkuu wa wilaya. Nitakuwa nina amani kwamba kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani na watendaji wangu tulifanikisha mchakato huu. Ndugu zangu, mchakato huu hauwezi kufanikiwa bila sisi kuwa na ushirikiano. Lakini pia ushirikiano huu uanze katika kukusanya mapato. Hiyo ndio injini au ndio moyo wa manispaa hii ambao tunapeleka kuwa jiji. Ni lazima tuhakikishe tunasimamia mapato yetu, tukusanye mapato ya kutosha. Tunapoenda kujenga hoja, sio sisi wakati mkoa tuko wa mwisho alafu tunasema tunataka kuwa jiji. Watatuweka pending kwanza, watasema subiri. Kwa hiyo naomba hili ndio jambo la kwanza, naomba tuanze nalo. Na Mungu akijalia tutaweka operation maalum ya kupita katika vyanzo vyetu vyote vya mapato, tutakusanya sisi kwa kushirikiana na wataalamu wetu tukiwa nao, ili tupate picha kamili. Kama kuna mahali panavuja, tujue pale panavuja, sasa tupazibe. Lakini pia si kukusanya tu, tukishakusanya mapato tukayaweka haisaidii. Inatakiwa pia tukusanye mapato, tusimamie matumizi yake yaliyo bora. Utakusanya mapato mengi utaweka, usiposimamia matumizi wewe that is equal to zero, yatatumika vibaya. Kwa hiyo tuna kibarua cha pili cha kwenda kusimamia matumizi bora ya mapato yetu. Lakini pia tuna kibarua cha tatu cha kuhakikisha miradi yetu inakamilika na kwa wakati, value for money ionekane. Kwa sababu hili lina masharti yake pia. Tutaulizwa, mna vituo bora vingapi vya afya? Mna hospitali iliyo